Baby, naona muda ushaenda, ngoja mi niwahi nyumbani.
Yaani bebi unazingua kinoma. Sasa ni lini utakuja kulala geto? Maana nishachoka tabia yako ya kuja na kuondoka. Unakuwa kama mwanafunzi anayesoma dei.
Kama unataka niwe nakuja kulala kwako, njoo nyumbani ujitambulishe kwa shangazi yangu.
Kwa hiyo nikija kujitambulisha kwa shangazi yako, atakuwa na kuruhusu kuja kulala kwangu?
Ndiyo, ataniruhusu, maana ameniambia nitafute mwanaume wa kunioa.
Basi hilo swala limeisha. Twende sasa hivi kwa shangazi yako.
Sasa unaendaje kichwa kichwa wakati haujajipanga?
Unataka nijipange kivipi?
Shangazi yangu huwa ana masharti yake, ukienda kichwa kichwa utaishia kufukuzwa.
We usiwaze, akianza kuleta mambo yake yasiyoeleweka, mwambie mimi ni Mmarekani, halafu uone kama atazingua.
Sawa, twende.
Wacha usiku, umeanza lini tabia kuniletea wanaume nyumbani kwangu?
Lakini shangazi, uliniambia nitafute mwanaume wa kunioa ili nikupishe kwenye nyumba yako.
Kwa hiyo huyo ndo mwanaume unaitaka kuoe?
Ndiyo shangazi.
Nilishakuambia ni mwiko mwanaume mweusi kuja kuoa kwenye familia yetu.
Kwani shangazi, wanaume weusi walikukosea nini?
Hawajatukosea chochote, ila hatutaki kuchanganya rangi kwenye ukoo wetu.
Shangazi, huyu mwanaume sio mweupe, lakini anaishi Marekani.
Sasa mbona hakusema mapema kuwa ni Mmarekani?
Sasa ningekwambia saa ngapi wakati umeanza kupiga kelele hata kabla sijaanza kumtambulisha?
Kwa hiyo ni Mmarekani mweusi.
Hapana, yeye ni Mtanzania ila familia yake ilihama Tanzania na kwenda kuishi Marekani akiwa mdogo.
Anaweza kuzungumza Kiswahili? Maana mimi Kiingereza kilinipiga KO tangu nikiwa shule.
Ndiyo anaweza, japo anazungumza kwa shida sana.
Karibu sana babangu.
Asanti sana.
Huko Marekani unajishughulisha na nini?
Mimi nafanya kazi kwenye kampuni ya Google kama software engineer.
Yaani imekuwa kama bahati familia yetu kupata mkwe kama wewe.
Lakini nimesikia ukisema hutaki mwanaume mweusi kwenye familia yenu.
Hapana baba, mimi nilikuwa namtania tu binti yangu, wala sikumaanisha nilichokisema.
Oh, kwa hiyo mimi naruhusiwa kuoa binti yenu?
Ndiyo baba, unaruhusiwa kumwona hata sasa hivi ukitaka, kwa sababu umekuja wakati mwafaka.
Unamaanisha nini?
Namaanisha umekuja wakati ambao nilikuwa nahitaji msaada.
Unataka msaada gani?
Nataka msaada wa kumalizia kujenga nyumba yangu, maana hii nyumba tunayoishi ni nyumba ya shirika ninalofanyia kazi, na mwaka huu natakiwa kuhama kwa sababu nategemea kustaafu.
Kwa hiyo unataka mimi nikusaidieje?
Nataka uniongezee milioni 200 nimalizie ujenzi wa nyumba yangu.